The Playlist.
Tambwe.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, I told you nitarudi na Kassim Mganga right here. Tajiri, tutapiga naye mastori kibao, amekuja kuibless ngoma yake mpya, yuko na Nandy, yuko na Fid Q, Fred Kubanda on the record. Mganga, inakuwaje?
Poa sana.
Kizazi.
Ah, kizazi.
Karibu sana yahe.
Shukran.
Naona mambo mazuri yanakuja eh.
Mdogo mdogo ndo mwendo, si unajua?
Yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Sawa, last time ulikuja hapa kwenye The Playlist ilikuwa ni mwaka jana.
Yep. Yeah.
Mwaka jana mwishoni mwishoni.
Yeah.
Na kwenye watu ambao ulikuwa unatamani sana kufanya nao ngoma, nakumbuka kwenye ile interview ulimtaja Maua Sama kama ndo mtu ambaye unatamani kufanya naye, lakini imetoka hii hapa Inbobo, upo na Nandy, upo na Fid Q. Maua Sama ilikuwa imeshindikana, ndo maana Nandy akaingia, au hiyo tena hamkuweza labda kuonana, kutafutana, ndo maana ikabidi Nandy atokee kwenye this record?
Nafikiri kwa sababu ya aina mziki ambao nimeufanya, nilikuwa nahitaji kupata tone ya mtu kama Nandy, right? Yes. Na kama unakumbuka Maua alisema nataka kufanya naye mziki tofauti sana. Nataka nimchukue nimlete pwani. Kwa sababu na hiyo toni ni toni ambazo wanazo wanamuziki kama Mama Nyota, Waziri, nani kina Mwanahela na nani na marehemu kama Bishakila na nani, ndio toni ambayo uko nayo Maua Sama. So nilikuwa natamani tufanye mziki ambao uko tofauti, nimchukue nimlete pwani, sio? Kwa hiyo kwa sababu huu ni mziki ambao yeye anaishi nao kila siku. Yeah. Ndio maana kuweza kumsikia tena katika collab kama hii. Yeah.
Yeah, lakini hiyo plani ya Maua bado ipo na tayari imeshaingia studio, imesha rekodi.
Yeah. Of course, of course. No, plan ipo lakini bado tutafika studio na wapo kwenye tour na subiri tu time ikifika nafikiri tutaingia mzigoni.
Oh yeah.
Lakini ana taarifa zangu na yuko tayari, amekuwa willing sana kufanya kazi na mimi, amefurahi ama vipi?
Yeah.
Yeah.
Sawa, Kassim umekuwa unatoa hits nyingi sana since way back na mpaka leo bado uandishi wako unatajwa kuwa ni uandishi bora kuwahi kutokea, na mimi personally nimeiverify hiyo, nimeithibitisha hiyo.
Yeah.
Lakini siku hizi kuna mambo ya trend. Kuna mziki unaweza ukatoka ukaenda katika trending, labda YouTube ukakaa namba 1, ukatengeneza views milioni 1 mpaka milioni 10 na vitu vya namna hiyo, lakini inaweza ikapotea haraka, yani usikae haraka.
Okay. Yeah, sure.
Lakini mpaka leo ikichezwa ngoma kama Awena, haiwezekani, bado kuna kitu kinabakia kwenye hiyo record. Unafikiri ni kwa nini labda mziki wenyewe wanaita bubblegum, ngoma hazikai sana?
Wameamua tu kufanya uwe hivyo, unajua? Wameridhika na yani wameridhika na sehemu ambayo wapo, na mashabiki pia nao pia wameridhika kwa sababu mashabiki ndio wanaopokea, unajua? Na wao ndio wanaofanya mziki uweze kwenda kufika, sio? Kwa hiyo kuna vitu vingine unajua inakuwa ni ngumu sana kuweza kuvibadilisha. Wewe unabidi tu ukae tu vitazame. Lakini Kassim kama Kassim siwezi kutoka kwenye mstari wangu, sio? Kwa sababu ndio muziki ambao umenitambulisha, umeelewa? Yaani uwezo ambao niko nao ambao naufanya mpaka kesho ndo ambao umenitambulisha na kuniaminisha kwenye industry pamoja na wadau kwa ujumla.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nita stick sehemu yangu, umeelewa?
Yeah.
So yani kuna vitu
Ni uandishi, ni delivery, melody.
kuhusiana na wasanii wengine ambao wanafanya bubblegum, right?
Yeah, unajua wewe ni fundi, ndio maana tunazungumza hivi vitu.
Yeah.
Na lengo ni kwamba huenda kuna wasanii ambao wanawatazama mtu kama Kassim na wengine wanataka kuja kwenye industry.
Yeah. Yeah. Swala la uandishi unajua ni talent kwa sababu kila mtu anaweza kuimba. Ndio maana kuna sauti nyingine mbaya lakini mtu unaweza kumuimbisha na mtu akaimba.
Oh yeah?
So swala la uandishi ni talent, na kama mtu anaona yeye anaweza kuimba na anataka kupata maandishi fulani, binafsi mimi nimeshakaribisha watu wengi sana kuweza kuandikia, wengi sana.
Yeah. Yeah.
Lakini mtu anaona nikienda kuandikiwa itakuwaje, itakuwaje?
Ni shy na nini?
Unajua ni ushamba fulani kwa sababu dunia nzima kuna watu wamekaa tu wamechill, watu wanaletewa album nzima na mtu anaimba, umeelewa? Kwa sababu lazima uappreciate kitu ambacho mwenzako hakunacho.
Yeah.
Umeelewa? Wewe huwezi kuwa na kila kitu, umeona?
Definitely. Yeah.
Lakini sasa imekuwa rahisi kwa sababu music imekuwa lazima ufanye trending zile, lazima ufanye viskendo vya kijinga jinga, ndo kikis na nini, watu wanatoka.
Kikizo nini?
Ndio maana tumekuwa tuna wingi wa wasanii ambao hawana talent. Umeelewa? Hawana talent, hatuwezi kuzuia kwa sababu tayari sasa hivi kila mtu ana kiganja chake mkononi. Music tofauti na zamani. Zamani ilikuwa tunaita muziki kwenu Omi, watu mnakaa jopo ama vipi la radio.
Mziki wako ndo unakubeba.
Yes, mnasikiliza music bana vipi, na mlikuwa mna uwezo wa kumrudisha msanii studio kwenda kurekebisha.
Definitely.
Lakini nowadays msanii ana record wimbo wake mwenyewe, ana shoot video, anautoa kwenye simu. Ama vipi social media. Wewe tu unafungua tu unakutana na malinki, unakutana na manini, kwa vurumai. Yaani pumba chuya na mchele zimekuwa sehemu moja.
Hatari sana.
Ni noma.
Since we Watu wengi wanakubali uwezo wako wa kuandika na hiyo inadhihirika na kila mtu anaelewa.
Oh yeah?
Kuna vijana gani ambao sasa hivi unawakubali katika uwezo wao wa kuandika? Haimaanishi wengine huenda sio wakali, lakini kuna wale ambao unawaverify, unawapiga kitiki cha blue kama Instagram na Twitter.
Yeah, nice. Majina sometimes inaweza kama magumu, lakini na nyimbo nazienjoy nazo. Kuna mtoto ule J Melody anafanya vizuri, ana maandishi mazuri sana, mdogo wangu.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka alinifuata kwa mara ya kwanza kutaka niweze kuwa naye na nini kumanage. Kaambia lakini bana mimi siwezi kumanage artist, lakini naweza kukusaidia kwa moja mbili tatu, kumpa njia.
Yeah. Kumpa njia. Yeah.
Na kuna huyu ambaye ameimba na Maua, ni kijana mpya, sija kumsikia kwenye ngoma yoyote, lakini nimeweza kupata picha, yani ile taswira kwamba huyu jamaa kichwa chake kuna vitu fulani vimo humu, yani vimo, akipata nafasi ni mtu ambaye anaweza kuja kubadilisha game.
Yeah.
Na wengine wapo wengi sana, wapo wengi, mtu kama Malomboso pia, ingawa sio wa sasa hivi, Malomboso ni wa muda kidogo, lakini sasa hivi amekuwa kama mpya kwa sababu sasa hivi anafanya vizuri sana, ni mwandishi mzuri pia.
Yeah.
Yeah.
Sawa, na umemtaja hapa Mbosso. Again kuna mtu mwingine kama Lava Lava. Hawa ni wasanii ambao wanaonekana sound yao imekaa kipwani pwani, mikato hiyo ambayo wewe unapita huko.
Yes.
Na hao ni wachache ambao wanaonekana sana kwenye sound hiyo ya pwani.
Okay.
Lakini sana Lava Lava na Mbosso, kuna hiyo sound ya pwani kabisa unaisikia kwenye ngoma zao. Msanii mkubwa kutoka Marekani Kanye West amefanya ziara yake na anaonekana na kuja kuimalizia albamu yake mpya, na ikatangazwa ripoti zinavyosema kwamba ameichagua Uganda kwamba ndo nchi ambayo ataenda kutafuta sound mpya, ndo inavyosemwa hivyo. Ukimsikiliza mtu kama Lava Lava, Mbosso na nini, kuna hiyo upwani na ndo unapatikana huku tu. Unafikiri ni kukosekana kwa identity, kukosekana kwa sound ndio maana Kanye West ameamua kuchagua labda Uganda na vitu vya namna hiyo, since we ni mmoja kati ya watu pia ambao sound yako imekaa kipwani pwani?
Tukimzungumzia Kanye West tunajua ni mwanamuziki mkubwa sana wa kidunia, umeelewa? Ni mtu ambaye amefanya vitu vingi sana, kwa sababu kwanza anaishi kwenye dunia ya kwanza.
Yeah.
Amefanya vitu vingi sana. Kwa hiyo sometimes kama sisi tunavyotamani kwenda kufanya ngoma kwao, kupata sound yao na nini, hata wao pia wanatamani, kwa sababu Afrika tumebarikiwa mzee. Tuna sound ya kwetu peke yetu. Umeelewa? Ya kwetu peke yetu, ndio maana jamaa wanapambana kutaka kuja kupata sound yetu, kwa sababu nowadays tunafanya vizuri sana Afrika, muziki wetu umepenya sana kidunia. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri inaweza kuwa ni matakwa binafsi ya mtu mwenyewe kutaka kubadilisha sound yake. Ametamani kuona kitu fulani, ametamani kumix muziki wake na kuweza kila unajua kwenye kila jambo mtu anafanya anakuwa na target. So sijui in deeply yeye target yake ni nini, lakini kwa haraka haraka tu kwa jinsi na kwa picha ambayo ninaiona ni kwamba anataka kutengeneza sound ambayo itakuwa tofauti ili aweze kuuza kwao.
Yeah.
Umeelewa? Kwa sababu sasa hivi muziki Marekani umekuwa ni mgumu sana.
Yeah.
Kuna watoto wapya wamekuja. Sisi, mimi binafsi naita ni kama wasingeli kule sasa hivi Marekani, sio? Unawaona ndio ambao wanafanya vizuri kinoma noma. Ni noma yani, sio? So soko linakuwa gumu kwa namna moja ama nyingine, ingawa wenzetu ma legend wanakuwa na heshima kubwa sana na and still bado mziki wao bado uko kwenye biashara kubwa, yani ile, yani yes, wako kwenye mainstream, umeelewa?
Wako kwenye mainstream. Yeah. Yeah.
Hawatoki ama vipi eh?
Yeah.
Lakini kizazi na kizazi kinakuwa, umeelewa? Watu wanataka kuwasikia sasa na madogo wenzao nao wanafanya nini, umeelewa?
Wanafanya nini? Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kuna time sasa inabidi ufanye kitu ambacho yani lazima ufanye extra, ufanye kitu ambacho, yes, ambacho hakipatikani, umeelewa?
Yeah, ambacho hakipatikani, sio cha kawaida.
Ili uweze kuconvince hata wale watoto wasema yes, iko hivi.
This is it. Yeah.
Yes, yeah.
I like that.
Nawe umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu since kipindi hicho ambacho hakuna hata hizi digital platforms na nini.
Yeah. Sure.
Sasa hivi kumekuwa kuna hizo digital platforms, kuna social medias, mambo kama YouTube na nini. Kasimu yupo kwenye soko hilo. Na again unalionaje pia soko la kuuza ngoma zenu kwenye mitandao, YouTube, kwa kweli iko vipi?
Ukiwa mfanya biashara lazima uingie kwenye hilo soko. Otherwise labda ukae pembeni. Umeelewa?
Yeah.
Yes, lazima uingie na lazima yani upiganie, in short. Yani lazima upiganie na Samahani, hapa mwisho kidogo umesema kwamba yeah.
I mean, wewe Kassim, kama Kassim, soko lako liko vipi kwenye, unalionaje na soko lako pia liko vipi?
Soko ni zuri, tunajua kitu ambacho kwa mfano kama mimi binafsi sina fan base kubwa sana kwenye mtandao. Lakini ni mtu ambaye nina heshima yangu kubwa sana kwenye industry.
That's true.
Most definitely.
Umeelewa? Kwa hiyo kila ninachokifanya mimi naamini kila mtu anaona.
That's true.
Most definitely.
Hata kama nikipata like 100, lakini najua everybody ameona kitu ambacho nakifanya, na
Oh yeah.
I like that.
kila mziki wangu nikiutoa kila mtu unamfikia na anaenjoy nao.
Yeah.
That's it.
Oh yeah.
No, yeah.
Yeah.
Sawa, it's been like 10 years, miaka 10 imepita toka ulipotoa albamu yako ya Haiwezekani, album ambayo ilikuwa ina ngoma 8, na ulipromise kuwa by mwaka jana ingetoka albamu yako ambayo ingekuwa na ngoma 15 ya somo, lakini so far hatujaona chochote.
Yeah. Yep. Yeah. Sure. Sure.
Kumekuwa na issues, ndio maana albamu hii hapa haijaweza kutoka.
Issues zilikuwepo lakini ndogo ndogo kidogo. Ingawa kuna vitu vidogo sometimes vinaweza kuwa vikubwa. Kwanza nilikuwa na shida moja. Account yangu ya YouTube, I mean, channel yangu ya YouTube ama vipi? Watu ambao walikuwa nafanya nao ile business partners, tulikuwa tumefika mwisho kimkataba, lakini kulikuwa kuna kidogo shida ya kuweza kunirudishia. Umeelewa eh? Ilikuwa problem kidogo. Kwa hiyo ime take long kidogo, kwa hiyo akili yangu yote ikawa imekaa sehemu moja unafikiria, kwa sababu kama Baby hapa alivyosema kwamba sasa hivi platform zimebadilika, tunategemea kupata pesa kwenye YouTube kwa okota okota huko kidogo.
Yeah.
Umeelewa? Hata album yenyewe nategemea kuiweka huko Sasa kama sina channel, watu wangu watakwenda kuona wapi?
Kwenye mtandao.
Umeelewa? Kwa hivyo vitu vilinikwamisha. So ilikuwa ni mambo ya kisheria na nini mpaka kuweza kurudishiwa. Nashukuru iko mikononi, imerudi. Ndio maana umeona tumeanza kutoa mawe back to back kwa sababu tumechelewa sana.
Yeah.
Yaani nimetoka kwenye ile kwenye kiki yangu ambayo ilikuwa ikitoka Dalila ni mawe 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 album ama vipi?
Yes, ilikaa hapo kimya.
Yes, ilikaa hapo kimya. So nimerudi.
Oh yeah.
Tumetoa Silipizi, tumetoa In Bobo, video soon ama vipi?
Yeah.
Na bado kuna ngoma nyingine mbili za kufungia mwaka.
Yeah.
Kwa hiyo mwezi wa pili mimi nataka ku release album Valentine.
Oh yeah.
Nataka kufanya kitu kikubwa kizuri siku ya Valentine kwa sababu sijawahi, umeelewa, kufanya kitu siku ya Valentine, na natakiwa nifanye kwa sababu mimi ndo tajiri wa mahaba, si ndio?
Tajiri wa mahaba. I like that. Yeah. I like that. So powerful. So powerful. I like that.
Again, hapo hapo ulikuwa ume promise kwamba kuna kitu kikubwa utakifanya kwenye hiyo miaka 10 ya kuwepo kwenye game, I mean miaka 19, 10 na ngapi kuwepo kwenye game.
Yep. Sijafika. Hatari.
Kwenye 2009, ile 2009 imetoka albamu ya Haiwezekani, si ndio?
Yeah, yes.
2009. Mpaka sasa hivi almost miaka mingapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
10, yes, not
Yeah.
2008, 2008 wezi.
18, yeah, 10.
Bado mbichi sana.
Ulipromise kwamba kuna album lakini kuna kitu kingine unatakiwa kukifanya kikubwa sana kwa kuwepo kwenye game kwa muda mrefu. So far umefikiria mpaka ni kitu gani ambacho unaenda kukifanya au ndio hiyo album kui-release na nini?
Nafikiri kwanza album ku release album ni kitu poa sana.
Yeah.
Ni muda mrefu. Watu wanatamani kusikia. Kwa mfano kama mimi mziki wangu. Mziki wangu ni mziki ambao unaweza ukasafiri nao, unaweza ukalala nao, unaweza ukapika nao.
Yeah.
Yaani unaweza ukafanya kitu chochote na mziki wangu. So ama vipi?
You still bado ka enjoy. Yeah.
Sasa lazima niwapatie watu so album, watu waweze kuenjoy nayo, sio?
No, yeah.
Okay.
Mengine tutapanga taratibu kuona tutashirikiana, sio?
Yeah.
No.
Ome najua mtu wangu wa karibu, tunashirikiana mambo mengi.
Kizazi. Yeah.
So tutaleta ideas tuone nini tunaweza kufanya na watu waweze kuenjoy ama vipi?
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kila jambo lazima liwe kwa ukubwa na sura nzuri.
Yeah.
Na peke yako huwezi, peke
Yeah.
Yeah.
yako huwezi, lazima unahitaji timu, unahitaji mawazo ya washikaji na nini, sio?
Definitely.
Yes, natamani kufanya vitu vingi sana, mapema kusema. Lakini inshallah.
Oh yeah.
The Playlist.